Jambo popote mlipo. Tunaomba samahani kwa sababu ya mukshi kidogo ya sound system. Popote mlipo, tungependa tuweze kuwakaribisha katika kipindi cha Swali Swalisha. Leo tunajibu swali ambalo limeweza kuulizwa, Mikaeli ni nani? Na leo kwenye studio ninaye mhubiri na mtumishi wa Mungu anaitwa Joel Ramutisia. Ningependa aweze kutusalimia alafu aweze kutuombea ili ya kwamba tuweze kuingia moja kwa moja katika kujibu swala hili. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wetu, naomba nikusalimu ujambo. Tunashukuru Mungu kwa kutujalia nafasi ili kwamba tuweze kujibu swali, je, Mikaeli ni nani? Na hivyo ningependa tuombe na ili kwamba tuweze kuendelea kujibu swali hilo. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupa nafasi na ili kwamba tuweze kujibu swali, je, Mikaeli ni nani? Bwana, zungumza kupitia kwetu na Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tunaomba na kushukuru. Amina.
Asante sana. Tutaingia moja kwa moja kwenye swali ambalo limeweza kuulizwa, Mikaeli ni nani? Mwanzo kabisa ili ya kwamba tuweze kujibu swala hili ni vizuri tuweze kusoma andiko ambalo linamtaja Mikaeli ili ya kwamba tukaweze kuelewa Mikaeli ni nani. Na katika kipindi cha Swali Swalisha tunajibu maswali yote ambayo yako ndani ya Biblia. Kwa maana Biblia ndiyo kitabu ambacho kinajibu maswali yote. Sasa Mikaeli, hebu mwalimu kidogo tuelezee Mikaeli anatajwa wapi? Huyu Mikaeli ni nani na tutawezaje kumjua Mikaeli? Kwa maana ni swali ambalo limeulizwa na ni swali ambalo muulizaji angependa kuelewa Mikaeli ni nani, na anauliza kwa mujibu wa Biblia kando na vitabu vingine. Asante.
Asante. Kwanza kabisa mahali ambapo naona Mikaeli akitajwa mara ya kwanza ni kitabu cha Danieli 12. Na ningependa tusome pale Danieli 12 kuanzia 1. Maandiko nasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au kuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hivyo katika kitabu cha Danieli 12 ndipo tunaona jina Mikaeli, na Mikaeli inasemekana ya kwamba atasimama. Sasa ni vizuri tuweze kuangalia katika Biblia, je, Mikaeli ni nani? Kuna mahali pengine ambapo Mikaeli ametajwa? Ndiyo, wapi? Kitabu cha Yuda. Ningependa mtazamaji wangu twende pamoja nawe. Kitabu cha Yuda ni 1 na mstari wake ni ule wa 9. Yuda 1:9. Jude 1 verse 9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Kwa hivyo kulingana na hiyo andiko, maandiko yanatuonyesha kwamba Mikaeli pia anaitwa malaika mkuu. Sasa ni vizuri tuelewe, je, huyu Mikaeli ambaye pia anaitwa malaika mkuu ni nani? Ukiangalia kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza, Paulo anapozungumzia kurudi kwa Yesu mara ya pili, Wathesalonike wa kwanza 4 na mstari wake wa 16, akawa anasema maneno haya: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo tunaona katika Biblia ya kwamba wakati Bwana anashuka kutoka mbinguni, anaporudi mara ya pili, tunaona ya kwamba atakuja pamoja na mwaliko wa malaika, na pia atakuwa na sauti, kutakuwa na sauti ya malaika mkuu, na hiyo sauti ya malaika mkuu ndiyo itakaofufua wafu. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza kupitia kwa sauti ya malaika mkuu. Sasa huyu malaika mkuu anayetoa sauti ambayo inafufua watu ni nani? Kitabu ni kile cha Yohana Injili. Kitabu cha Yohana Injili, na ukiangalia 5 na mstari wake ni 25. Maandiko yanatuonyesha ni sauti ya nani inayofufua wafu.
Na inasema hivi 5:25 kitabu cha Yohana, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kwa hivyo kulingana na hiyo andiko ni kwamba sauti itakayosikiwa ni ya mwana wa Mungu.
Asanti. Kwa hivyo Mikaeli ni malaika mkuu, na kwa sauti ya malaika mkuu wafu wanafufuliwa, na nayo wafufua wafu tunaona katika Yohana ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa ufupi, Mikaeli ni malaika mkuu, na malaika mkuu ndiye anafufua, na anayefufua kwa mujibu wa Biblia ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza sema ya kwamba Mikaeli ni Yesu kulingana na maandiko.
Kweli kabisa.
Kando na kuangalia ya kwamba Mikaeli ni nani, kwa maana tumekwisha kumtambua ni Yesu kulingana na Biblia. Je, kwa maana hiyo 12:1 inasema naye Mikaeli atasimama. Kwa hivyo Biblia inatupatia dhana ama mawazo ya kwamba huyu Mikaeli hajasimama. Kwa hivyo kama hajasimama, sijui mtumishi, kama hajasimama Mikaeli ambaye ni Kristo kwa wakati tunaozungumza anafanyaje?
Asante. Kwanza kabisa mtazamaji wetu ni kwamba Kristo alipomaliza kazi aliyokuwa anafanya hapa duniani na kafa akafuka akapaa kwenda mbinguni, alienda kuketi mkono wa kuume. Alienda kuketi na alipaa kwenda mbinguni akiwa na damu yake mwenyewe, maana yeye ndiye aliyekufa kama yule mwana kondoo aliyekuwa anachinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sasa Yesu alipokufa na akafuka na akapaa kwenda mbinguni, alienda na damu yake mwenyewe kulingana na kitabu cha Ibrania 9:24. Kwa hivyo alienda kama mwombezi wetu, kama kuhani wetu mkuu. Na hivyo ukisoma Ibrania 8 na mstari wake ni wa kwanza, utagundua kwamba Yesu ameketi, maana maandiko anasema hivi: basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Kwa hivyo kulingana na andiko hili ni kwamba Kristo Yesu aliye kuhani wetu mkuu na aliye mwombezi wetu, aliye mpatanishi wetu, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni akituombea. Kwa hivyo saa hii ameketi Yesu.
Asanti. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kabla hajasimama Yesu ameketi. Sijui mwalimu kidogo utusomee Danieli 7:9, kwa maana kuna mtu angependa kujua kando na Yesu kutuombea, alipoketi nini kilianza kufanyika? Kwa maana tunaona ya kwamba Yesu anatuombea wakati aliingia katika mahali patakatifu panaitwa holy place. Lakini tunaona ya kwamba hekalu ilikuwa na sehemu tatu. Ya kwanza ikiwa sehemu ya nje, outer court, ya pili holy place, na ya tatu most holy place.
Naam.
Yesu alipotoka holy place tunamuona ya kwamba akiingia most holy, yani patakatifu pa patakatifu. Na nini ilianza kufanyika? 7:9 inasemaje?
7:9 maandiko anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na ngurudumu zake moto wakao. Naendelea kusema, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu akamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Kwa hivyo Biblia inaonyesha ya kwamba viti wakati ziliwekwa katika sehemu ya the most holy place, patakatifu pa patakatifu, maandiko inasema ya kwamba hukumu ikawekwa na vitabu vikaanza kufunuliwa. Kwa hivyo Mikaeli ameketi kwa wakati huu akituombea, na huku hukumu inaendelea na vitabu vinaendelea kufunuliwa. Sasa wakati atasimama, kwa maana Biblia ilisema ya kwamba Mikaeli atasimama. Wakati atasimama, je, swali ambalo ningependa tuweze kumalizia nalo. Je, mtumishi, maombi itaendelea na je hukumu itaendelea? Kwa maana tunaona akifanya hukumu akiwa ameketi, na hii inatupatia mawazo ya kwamba hukumu mbinguni Haiendelei Mikaeli akiwa amesimama. Kwa hivyo sijui akisimama nini kitakuwa kimefanyika katika hekalu ama katika nyumba iliyoko pale mbinguni. Luka 13 nafikiria ndiyo pale. Mwalimu wangu, ni aya ngapi?
13 aya 25. Na inasema hivi: wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, "Ee Bwana, tufungulie."
Kwa hivyo tunaona Mikaeli akisimama. Kuna kitu mwalimu, ni vizuri mtazamaji aweze kuelewa.
Naam,
Mikaeli akisimama tunaona mlango unafungwa.
unafungwa. Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha tuko kipindi cha neema kabla Mikaeli hajasimama, kwa maana akisimama mlango unafungwa, alafu Biblia inasema mkaanza kubisha mkiwa nje. Kwa hivyo kuna wale mlango inafungwa wanabaki nje, na kuna wale mlango unafungwa wanabaki ndani.
Naam.
Na tukio hili limefanyika tena katika Biblia. Sijui kama mwalimu, kuna matukio kama haya tunaona Mikaeli akisimama, mlango ukifungwa na watu wanafungiwa nje.
Mfano ni kwamba ukiangalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 7, Yesu alipokuwa anatoka dunia hii kama outer court, ama sehemu ya nje ama mbewa ya nje, akienda hekalu la mbinguni, sehemu ya patakatifu, holy place.
Holy place yani. Aha.
Alipoenda mbinguni, Stefano alipoenda mbinguni kwa muda fulani, wanafunzi wa Yesu walienda kuhubiri na kupeana ujumbe, maana Yesu alikuwa amewaambia waanze Uyahudi, waanze na Israeli, maana walikuwa na muda wao.
Uyahudi. Mm.
Na Danieli 9 ukianza mstari wake ni wa 25 kuteremka, utapata kwamba Israeli walikuwa wamepewa nafasi yao na muda wao wa kutubu na kwa ajili ya mji wao Yerusalemu. Lakini inapofika 34 AD, Stefano anahubiri kwa nguvu tena sana, na alipokuwa anahubiri akapeana unabii, akapeana historia ya kanisa likiwa mpaka jangwani, akaleta historia hiyo mpaka Yesu anapokuja, akapeana historia hiyo yote, akapeana unabii wa Biblia mpaka wakati ambapo alikuwa anaishi wakati ule. Na waliposikia maneno yale, maana Stefano alipeana maneno ambayo ilikuwapendeza wao, ilipowachoma mioyo yao, wakaamua kumpiga Stefano mawe. Na Stefano aliinua macho yake juu na akasema anamuona Yesu akiwa amesimama. Wakati Yesu amesimama, mlango wa rehema ukawa unafungwa kwa taifa la Israeli kama taifa la watu wa Mungu. Na hivyo Mungu akawa ni sasa ni wakati ambapo anafaa kungeukia watu wa mataifa. Na hivyo ina maana ya kwamba wakati wote Yesu akisimama, mlango unafungwa. Unafungwa. Na hata ukiangalia hata ile Danieli 7:9 mahali tulikuwa nasoma, wakati Danieli anaonyeshwa kwamba wakati Kristo anahama kutoka mahali patakatifu kuingia mahali patakatifu, pia kuna mlango wa rehema ulikuwa unafungwa kwa watu fulani ama kwa watu fulani ambao walikuwa jidai kwamba ni watu wa Mungu. Na hivyo hata pia kipindi cha mwisho duniani tunahitaji kuelewa kwamba mlango wa rehema unaenda kufanya nini? Kufungwa. Unaenda kufungwa.
Asante sana. Tunashukuru kwa wale waliouliza swali. Nafikiria swali limeweza kujibika. Mikaeli ni Kristo, na kusimama kwake ni wakati hukumu itakapoisha, na ndio wakati ambao tunaita kwa Kiingereza the close of human probation, yani wakati wa neema na rehema utakuwa umeisha na mlango wa rehema utaweza kufungwa, wengine watakuwa nje na wengine watafungiwa wakiwa ndani. Kwa hivyo cha msingi ni kuangalia mapito yetu ili ya kwamba tuweze kufungiwa tukiwa ndani. Na hii mwalimu, nafikiria itakuwa homework, watu waende wakasome Mathayo 25. Kwa maana bwana harusi alipokuja, kuna wale waliofungiwa ndani, wale wenye hekima na wapumbavu wakafungiwa nje.
Naam. Wale waliofungiwa kweli,
Kwa hivyo katika historia ya dunia tunajiandaa aidha kukuwa wenye hekima au wapumbavu.
upumbavu.
Kwa hivyo mpendwa, barikiwa. Na wale wako na maswali pale kwenye comment unaweza uliza, unaweza toa comment yako. Leo tulikuwa tunaswalisha Mikaeli ni nani? Tumishi, tuombee tumalize.
Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Tunakushukuru kwa kutujalia kujibu swali ambalo limetatiza watu wengi. Je, Mikaeli ni nani? Na tumeshajua Mikaeli ni wewe Kristo Yesu ambaye unahudumu mahali patakatifu mno, na ukimaliza kazi hiyo mlango unafungwa. Bwana tujalie na ili kwamba tuweze kwa upande wa wale ambao hawatafungiwa nje, bali watafungiwa ndani. Neema yako itutoshe, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Tunashukuru sana popote mlipo, Mungu aweze kuwajalia neema. Tunaombea siku iliyo njema. Asanteni na muwe na siku njema. Asante sana.